Ni ndoa ya kimila. Sasa ndoa ya kimila ni ipi? Ndoa ya kimila ni ile ndoa ambayo inawezekana mtu hata hajamuona mtu ke, ila wazazi tu ndio wanafahamiana. Lakini kutokana na mila na desturi zao wana wajibu wazazi wa kumtafutia mtoto wao mke au mume. Kwa hiyo wazazi wanakuwa katika makubaliano, alafu baadaye wanawapa taarifa nyie ambao ndo wanandoa watarajiwa kwamba bwana, sisi tulishazungumza na wazee wenzetu wa familia fulani, tumekubaliana wewe utamuoa binti yao fulani, na hivyo jiandae siku fulani tunafanya taratibu za kimila kwa ajili ya kukamilisha ndoa. Sasa ile ndoa huwaga ni halali na tunaitambua kisheria kama taratibu zote za kimila zimekamilika. Ila ili iwe halali zaidi na tuitambue kama mkataba, ni lazima sasa baada ya ile ndoa ya kimila kukamilika, siku 3, 4, 5, wiki au mwezi baada ya zile taratibu za kula ubwabwa pale kuisha, tunataka wale watu wawili ambaye ni mume na mke wafike ofisi za tarafa kwa ajili ya kwenda kuandikisha ndoa yao rasmi.
Ndio.
Pale watakutana na katibu tarafa ambaye atawapa fomu maalum, watajaza kuonesha kwamba wana uhiari wa kuendelea na ile taasisi ya ndoa kama mkataba. Wakishajaza ile fomu itawasilishwa kwa msajili wa ndoa katika ofisi ya mkuu wa wilaya. Na pale ndoa yao ikishasajiliwa ndipo sasa tunaihalalisha, tunasema kwamba hii ni ndoa halali ambayo inapewa kabisa na cheti. Kwa hiyo wengi wamekariri kwamba ndoa za kimila huwa zinaishia kwenye mahari. Hapana. Ndoa ya kimila pia inaweza ikafuata taratibu na ikapatikana cheti cha serikali kama zilivyo ndoa ambazo nimezitanguliza kuzitaja hapo awali.
Naam.
Ndio.
Na labda katika ndoa hizi, je, kuna haki zozote ambazo wanandoa wanakuwa nazo?
Ndio. Yaani kwa kifupi, katika mikataba yoyote ile kuna haki na wajibu. Kwa sababu haki haiwezi kuja bila wajibu.
Ndio.
Kwa hiyo wanandoa wanapoingia kwenye ndoa watambue kwamba kuna haki na wajibu. Mwanaume ana haki ya kulea familia yake na kumtunza mke wake, lakini mwanamke pia ana wajibu na haki ya kumtunza mume wake na kumheshimu mume wake. Na wana haki ya kuhakikisha kwamba wanafanya kila kitendo cha kuhakikisha kwamba ndoa hiyo inadumu kwa mujibu wa mkataba wao. Sababu kuna ndoa ambayo kanisani wanasema mpaka kifo kitakapotutenganisha. Ile ndo mkataba wako. Mpaka kifo kitakapokutenganisha.
Ndio.
Kwa hiyo una wajibu wa kuhakikisha kwamba mnadumu mpaka kifo kitakapowatenganisha.
Naam.
Unaona, lakini hiyo wajibu pia una haki kwamba na yule wa pili ni lazima afanye wajibu wake yeye ili kuhakikisha kwamba anatimiza haki zako ili na wewe uweze kuistahimili hiyo ndoa mpaka pale kifo kitakapo watenganisha. Ndio. Lakini kuna haki pia ambazo zinatolewa kwenye ndoa nyingine kama ya Kiislamu kwamba mwanaume ana haki ya kuoa wake hata wanne.
Naam.
Ana haki hiyo. Lakini haki hiyo inakuja na wajibu. Wajibu wake ni kwanza kumuomba mke wake yule aliyetangulia kama anaweza kuongeza mke wa pili. Kwa hiyo kila haki inakuja na wajibu wake. Kwa hiyo kuna haki nyingi, haki ya kupeana unyumba.
Ndio.
Wengi huwa wanajisahau sana katika haki hiyo, ambayo baadaye inakuja kutengeneza mpaka makosa ya jinai, kwa sababu mwanaume anaponyimwa unyumba au mwanamke anaponyimwa unyumba, hiyo ni unyanyasaji wa kijinsia ambao mwisho wa siku unajikuta umeingia tena katika jinai wakati mlikuwa katika taasisi nzuri tu ya ndoa ya kimkataba ambayo malengo yenu yalikuwa ni kuishi milele mpaka kifo kitakapowatenganisha. Ndio. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo ambavyo tunaviita haki na wajibu wa wanandoa katika ndoa.
Naam. Na endapo inatokea mmoja sasa anakiuka haki ya ndoa kwa mwenzake, inakuwaje hapo?
Yaani kifupi, mkataba wowote ule unapovunjwa katika kipengele chake huwa kuna adhabu kwa kawaida. Lakini huwa katika ndoa ina utofauti kidogo. Katika ndoa huwa tunashauri kwanza kusuluhisha. Suluhu ndiyo kitu cha kwanza ambacho tunakishauri kifanyike baada ya mtu kuvunja mkataba wa ndoa kwa namna moja au nyingine, hata kama ni kipengele kimoja.
Naam.
Sawa. Na kwa mfano kama swala linalogombaniwa, tuchukulie mfano ni kunyimana labda tendo la ndoa.
Ndio.
Huwa tunashauri kwanza wanandoa wenyewe kumalizana kwa namna ambayo wale wasimamizi wao wanaweza wakalimaliza. Na kama ikishindikana au kama imekuwa ni ya unyanyasaji wa muda mrefu, basi wanaweza kuwasilisha mgogoro wao hata katika dawati la kijinsia kwa ajili ya kwenda kufanya nini, kusuluhishwa huko. Kuna dawati la kijinsia, kuna ofisi za ustawi wa jamii, kote wanashughulikia masuala hayo ya unyanyasaji wa kijinsia katika ndoa, hasa katika masuala kama hayo ya kunyimana haki za ndoa. Ndio.